Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wale mnaotufuatilia kwenye akaunti ya Maajabu 18 Instagram na Maajabu 18 TV YouTube. Hiki tunachokifanya kitawashangaza watu wengi na kinaendelea kuwashangaza watu wengi, lakini watu wengi hamjui siri iliyojificha kwenye majina. Majina hayapo kwa ajili ya kutambulishana, hapana. Majina yanatengeneza mfumo sahihi wa maisha ya mwanadamu, kwa sababu Mungu anasema kwenye Qur'ani ameumba mataifa na makabila ili tujuane. Kwa hiyo mfumo wa kujuana Mungu aliotengeneza ni makabila, lugha. Yaani tunapoongea Kiswahili tunajulikana ni Watanzania, ama tunaposema tunatoka nchi fulani tunajulikana ni Watanzania. Kwa hiyo majina yapo kwa ajili ya mfumo wa maisha. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani alipomfundisha Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam alisema, Iqra, soma kwa jina. Anasema soma, ikra, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mungu. Maana yake kumbe elimu yote ambayo tunaitumia wanadamu, elimu yote imejificha kwenye majina, na tunataka tuonyeshe mfano mdogo. Kwa mfano makampuni yanatengeneza magari, lakini kila gari inapewa jina lake. Umeona? Kwa hiyo na kila gari ina utofauti, yani Range ina tofauti na Prado, ina tofauti na Vitz, ina tofauti na kitu kingine kwa sababu ya mfumo. Kwa hiyo majina yanatengeneza mfumo wa kitu husika. Lakini sio hapo tu, Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, wa alama Adam al-asmaa kullaha, kwamba Mwenyezi Mungu alimfundisha majina ya kila kitu. Maana yake alimpa elimu ya kila kitu. Wakati huo akawaambia malaika, niambieni vitu. Wao wakawa hawana cha kusema, sawa. Lakini alivyoambiwa Adamu akasema kila kitu, na ndipo malaika wakatusujudia sisi. Ni namna gani respect ya viumbe kama malaika ambao hawana dhambi wanatusujudia sisi? Maana yake sisi wanadamu tuna thamani kubwa sana kwa kujua majina. Kwa hiyo hii ni elimu ambayo imefichika kwenye majina. Hiki tunachokifanya sisi tumefanya research, hatujakurupuka, hapana. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani wa ma'alamnahu shi'ra, sikufundisha mashairi. Kwa nini? Mungu anasema kwenye Qur'ani pia kwamba innahu min Suleimani, hakika jina hilo jina nilimfundisha Nabii Suleimani, ama nilimpa Suleimani, ama hilo jina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambalo leo nakupa na kufundisha, haukuanza wewe, nilimfundisha pia Suleimani. Wa innahu bismillahir rahmanir rahim, hakika hilo jina limetoka kwa Nabii Suleimani na jina la Mungu mwenye kurehemu. Kwa hiyo utaona ni namna gani jina la Mwenyezi Mungu lina pawa, lakini pia jina lako usimpe mtoto jina haujajua, yani jina hili unalompa limebeba majina mangapi ya Mwenyezi Mungu, unatengeneza kitu gani kwenye hilo jina? Lazima ujue. Hivi ni vitu ambavyo ni elimu. Mtume swalla salam anasema tuwaite watoto wetu majina mazuri. Maana yake hapo kuna siri kubwa sana ambayo imejificha kwenye majina. Lakini Mwenyezi Mungu pia anasema huwa al-khaliq, yeye Mwenyezi Mungu ndio muumbaji na sisi huku tunatengeneza. Mwenyezi Mungu anaumba, sisi tunatengeneza, tunafanya vitu kwa mifano. Mungu anasema kwenye Qur'ani, huwa al-musawwir, yeye ndio mchoraji. Kwa hiyo sisi tunapotaka kufanya kitu chochote tuna design mchoro. Kwa hiyo hakuna namna ya mwanadamu kutoka kwenye mfumo wa Mungu, ila unaweza ukashindwa kuelewa. Na ndio maana sisi binadamu tumekuwa na changamoto sana za shetani, kwa sababu shetani aliona kile ambacho Mwenyezi Mungu alichotupa akapitia kwa Hawa, na ndio ikawa sababu ya sisi kuingia kwenye changamoto mbalimbali. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kimejificha. Shetani hawezi kutuacha tukawa salama, kwa sababu anajua pawa, anajua heshima ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, anajua thamani ya mwanadamu ambayo ametupa, na sisi tuna uwezo mkubwa na hatujautumia hata chembe. Kwa hiyo tusome ili tujue majina. Majina yanabeba kila kitu. Hauwezi kutoka Katika mfumo wa majina. Na kutolea mfano mmoja, kuna watu wanaitwa matatizo, kuna watu wanaitwa shida, kuna watu wanaitwa mateso, kuna watu wanaitwa tabu. Tazama maisha yao na majina yao, kwa sababu majina yanatambulisha. Kila siku yanatambulisha shida, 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 shida. Maana yake ni dua. Jina ni dua. Shida, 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 shida. Mwisho wa siku ni shida. Kwa lazima ujue jina lina utambulisho gani. Sawa, katika kila linapotamkwa linatambulisha kitu gani, lazima ujue. Lakini lazima ujue thamani yako. Umeona, hiki tunachokisema ni kwamba sisi Maajabu 18 tumefanya utafiti. Haya mnayoyaona ni machache sana kuliko yanayokuja. Tutafanya vitu vikubwa sana kuliko hivi, lakini ni muda tu. Tuombe Mwenyezi Mungu atupe uzima. Baada ya hapo nafikiri mtakuwa mnaona makubwa zaidi, kama tulivyoongea kwenye corona, mmeona, na bado pia ikitokea kingine kikubwa tutamwomba Mungu, tutaongea kupitia jina na kitaondoka kupitia majina ya Mwenyezi Mungu 99. Lazima ujue jina lako, sawa, liko katika mizani ipi na jina mojawapo katika majina ya Mungu, ili unapomuomba Mungu iwe kun fayakun, yani iwe na ikawa. Hapo ndipo watu wanashindwa kuelewa. Mungu anatuomba sisi, yani Mungu anatoa tangazo kwamba sisi tumuombe yeye, tusiombe vitu vingine, kwa sababu anajua kile alichokiweka. Kwa hiyo wewe ukiona unamuomba Mwenyezi Mungu alafu haiwi, lazima umekosea. Sio sahihi kwamba ukimwomba Mungu kitu kinakuwa. Sema nataka niwe hivi na itakuwa. Chochote utakachokisema kwa Mwenyezi Mungu kitakuwa. Lakini je, unajua njia? Na je, unajua jina? Hapo ndipo kuna siri. Lakini watu wengi pia tunatumia majina. Kwa mfano, kwa jina la Mungu tatizo fulani toka. Ile ni salamu, yani una respect jina ambalo lilifanya mambo. Kwa hiyo ile ni respect, lakini sio uhalisia. Maana yake lazima jina uwe nalo, usiseme kwa. Lazima lile jina uwe nalo ndio useme Mungu, kwa jina lako hili haya matatizo yaondoke. Kwa hiyo hapa ni taaluma na kuna siri kubwa sana. Ndio maana tunajaribu kukumbushana ili tujifunze. Elimu ya majina ni pana, na kwa leo tuishie hapa, lakini Mungu akitupa uwezo na pumzi pia tutaendelea kutoa kila tunapopata muda ili watu tuweze kujua na tujifunze. Ndio maana Mungu akasema pia kwenye maneno yake matukufu anasema, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Haya ni maneno ambayo yapo pia kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni hayo tu. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.